Zoezi la ugawaji wa vifaa hivyo vya kujikinga na janga la maradhi ya COVID-19 limefanyika kwenye hospitali ya Mpendae, ambapo hospitali 16 za serikali zinanufaika na msaada huo.
Kwa hiyo kuna kontena 13 ziko njiani. Kwa hiyo tunategemea tukipata relief ya ushuru basi zinaweza zikaongezeka zikafika 30, 40 na kuendelea.
Serikali tunashukuru kwamba inatupa msamaha kiasi fulani, lakini bado tunaiomba iendelee kutizama kwa jicho la huruma, kwa sababu ni gharama kubwa sana ambayo kwamba tunaingia tunapoviingiza vitu kama hivi.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo kwa niaba ya Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Abdallah Suleiman amesema msaada huo utasaidia harakati za serikali katika kukabiliana na maradhi hayo.
Serikali kupitia Wizara ya Afya tumeupokea na tutausambaza. Wawakilishi wengine wapo hapa, tutausambaza haraka iwezekanavyo, kwa sababu muda wake wa kutumia umefika. Hautokaa store. Ukikaa store, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii, kwa sababu hapo ndio matumizi. Ombi la kodi lililotolewa, mimi si msemaji wa kodi, lakini tuliwahi kufanya mazungumzo na katibu wa jumuiya, tutalipeleka sehemu inayohusika ili mzigo huu utakapokuja na wenzetu wasamehewe kodi ya 100%.
Naye mkurugenzi kinga na elimu ya afya Zanzibar Dr. Fadhil Mohamed akawataka wananchi kuendelea kujikinga na maradhi hayo, huku akichukua tahadhari kwa kunawa mikono pamoja na kuvaa barakoa.
Tunahamasisha wananchi kwamba waweze kutumia vifaa hivi, lakini hata kama huna sanitizer, kifaa kizuri kwa kinga ya maradhi haya ni sabuni na maji ya kutiririka.
Na hizi zinaweza zikatusaidia kwa baadhi ya hospitali ambazo zilizotajwa kwa hapa kwa kupewa msaada huo leo. Nashukuru sana kwa hili.
Zaidi ya boksi 500 za vitakasa mikono zimekabidhiwa kwa serikali 16 za serikali kisiwani Unguja, ambapo msaada mwingine kama huo unatarajiwa kutolewa kisiwani Pemba.